Billahi, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu, ametuwezesha tukutane tena leo katika ukumbi huu ambao huwa tunakutana kila Alhamisi, na kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha leo tumeweza kukutana tena. Kama ilivyo tumeonelea tuangalie katika Qur'ani, tupitie sehemu ya sura ya Juzuu Amma ili tuweze kupata mafundisho au tujikumbushe yale ambayo tunayoyafahamu, sababu ni sura ambazo zinazosomwa mara kwa mara na zinatafsiriwa mara kwa mara. Kwa hiyo ni katika kuzinduana, na leo tumeonelea tupitie Suratul Inshiqaqi, idha samau nshaqati. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake, kwa kupitia haya tutakayokuwa tunakumbushana, itatusaidia kufikia rehema zake. Sura kama ilivyo imekuja kubainisha, kwanza inabainisha katika hali itakavyokuwa siku ya Kiyama au inapokaribia Kiyama, hali itakavyokuwa. Lakini pia sura imeelezea aqida, sababu ni katika suwarul Makkia, sura zilizoteremka kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahamia Madina. Kwa hiyo muhuri yake ni al-aqida, kuelezea aqida, itikadi, imani ya Uislamu na Muislamu anavyotakiwa kuwa. Lakini pia imezungumzia habari za Kiyama na mafikio ya watu watakavyokuwa wamefikia. Lakini pia imezungumzia mazingira ya mwanadamu anavyotakiwa kujiangalia na kujitathmini katika mihangaiko yake na mishughuliko yake. Ndiyo sura imekuja katika hali ya namna hiyo. Sura imeanza kwa kuelezea ahwali yaum alqiyama wa inqisami nnasi fariqaini, mazingira itakavyokuwa siku ya Kiyama na namna watu watakavyokuwa wamegawika katika makundi mawili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha as-samaa'u inshaqqat. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwamba pindi mbingu itakapokuwa imepasuliwa, pasuliwa kwa namna yote anayojua yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema katika Suratul Furqan, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamam wa nuzzila almalaikatu tanzila, siku itavyopasuliwa mbingu vipande vipande na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawateremsha malaika. Aliyoteremka malaika kwa sababu maalumu, lakini siku ile atateremka malaika kwa mkupuo, nuzila almalaikatu tanzila. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaielezea hali itakavyokuwa pindi mbingu itakapopasuka, na hapo wa adhinat li rabbiha wa huqqat, itapokea amri ya Mola wake na ikatii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataiambia tuipasuke, haiwezi kukataa. Itapokea amri ya Mola wake nayo itii amri hiyo kwa kutekeleza kile ambacho itakachokuwa imeambiwa ifanye. Wa idha al-ardu muddat, na pindi ardhi itakapokuwa imenyoshwa sawa sawa, ardhi itakapokuwa imenyoshwa, la tara fiha iwajan wala amta. Sema katika sura Taha, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema yasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Ardhi itakuwa levo moja, haina kilima wala bonde. Wanaokuuliza habari ya milima itakuwaje siku hiyo, Basi waambie Allah subhanahu wa ta'ala ataivuruga moja kwa moja, na ardhi itakuwa la tara fiha iwajan wala amta, huoni bonde wala kilima, ardhi yote iko tambarare, level moja, kuanzia eneo moja mpaka lingine. Ndio makusudio wa idha al-ardu muddat wa alqati, na ikatema ma fiha, vile vilivyopo ndani ya ardhi, watakhallat, na ikasalia tupu kabisa, ardhi ikabakia nyeupe kabisa, hamna kitu chini ya ardhi, kabakia ardhi kama ardhi, vyote vilivyopo chini ya ardhi vile, vipo wanadamu kuliwa wote, vyuma, madini na kila aina ya kile ambacho ni kitu kilichopo chini ya ardhi, basi kitatolewa siku ile. Watakhallat, na ardhi itabakia tupu kabisa, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameielezea katika surati Ibrahim, anasema yauma tubaddalu al-ardu was-samawati, yauma tubaddalu al-ardu, siku ardhi itabadilishwa ikawa si hii tuliyoizoea, sababu itakuwa ardhi haina milima chini, haina mawe chini, haina madini, haina chochote, iko ardhi kama ardhi tu. Kwa hiyo Allah ndo anatuambia wa alqat ma fiha wa takhallat, ardhi itabakia nyeupe kabisa yenyewe kama ilivyo. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, nayo itapokea amri ya Mola wake na itatii amri hiyo kwa kutekeleza. Itakuwa haina namna isipokuwa ni yenye kukubali maelekezo kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala atakavyokuwa anaipa. Kwa hali hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha na kutukumbusha mimi na wewe kwambia, ya ayuhal insan, e mwanadamu, innaka kadihun, hakika yako wewe ni mwenye kupambana, kupambania maisha. Maisha ya mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni ya kupambana. Kwa hiyo kama unapambana, basi unatakiwa upambane vile inavyotakiwa. Upambane kwanza kikweli kweli, lakini upambane kwa njia iliyokuwa ya sawa sawa, sio unapambana tu kwa almuhimu unapambana. Unapambana kwa namna gani? Kwa upambane, lakini upite katika njia ya sawa sawa. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ila rabbika kadhan famulaqi, kwa Mola wako mapambano unayoyafanya hayo utakutana nayo, utakutana nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo namna gani umepambana hapa duniani, utaenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ulipita katika mapito ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza watu wapite mapito hayo, au kwa kuwa wewe ulikuwa unataka kupambana na unataka kuonesha uwezo wako na nguvu yako na nafasi yako, ukatumia namna unavyotaka wewe. Innaka amilu fi hadhihi alhayati dunya wa mujahidun wa mujiddun fi amalika, wewe unapambana katika maisha hii dunia, unashughulikia kuyatafuta maisha, unashughulikia kutekeleza amri za Mola wako, unashughulikia katika juhudi mbalimbali unazofanya. Sasa juhudi zako hizo, wa masiru sa'ika wa amalika ila rabbik, utakutana nazo mbele ya Mola wako, utakutana nazo na utaoneshwa siku ile kwamba hadha kitabuka, hiki ni kitabu chako na haya ndiyo uliokuwa unayafanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea watu waliokuwa waovu, wanasema watu waovu watakapopewa kitabu chao watasema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan. Hakuna mtu anakataa kilichopo katika kitabu chake kwamba hiki sio cha kwake. Anachoshangaa yeye, kwa nini mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan, hakiachi dogo wala kubwa, kila kitu kipo ndani yake. Hakuna mtu anakataa kilichopo kwamba hiki sio changu, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba alipambana, alishughulika, lakini yeye anachostaajabu kwamba hata hili nalo lipo. Sasa usidharau, na ndio maana ikawa unapotaka kulifanya lazima ujipime unachokifanya hiki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwaje? Innaka kadihun, Ila rabbika kadhan famulaqi, utakutana nayo hizo juhudi zako unazohangaika nazo hapa. Kama umehangaika katika njia iliyokuwa ya sawasawa, basi utakutana nazo. Innama hiya a'malukum, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama hiya a'malukum, chungeni matendo yenu mnayoyafanya. Sisi uhsihi, yanahifadhiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma uwaffikum iyyaha, kisha mtalipwa, mtapewa, kila mtu atapewa kitabu chake, kila mtu alichokifanya yeye mwenyewe siku ile. Hakuna utakuwa huna ulioambatana naye, kila mmoja mwenyewe tu. Faman wajada khaira, atakayekuta kitabu chake, atakayekuta amali zake ziko vizuri, basi falyahmadillah, na amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika, na atakayekuta kinyume chake, umekwenda ukakutana nazo amali zako sio njema. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waman wajada ghaira dhalika, ukakuta kinyume chake, mambo hayako vizuri, basi fala yalumanna illa nafsa, mtu asilaumu ila ailaumu yenyewe nafsi yake mwenyewe, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha na amepambanua kila kitu. Jamani, hiki sawa sawa, hiki fanyeni, hiki fanyeni, hiki hivi. Na hapa ndo anatuambia ya ayuhal insanu innaka kadu, e mwanadamu, tumekutengenezea mazingira ya wewe maisha yako ili uyaendeshe, lazima uchakarike. Kwa hiyo unachakarika kwa namna gani? Ila rabbika kadhan famulaqi, hiyo michakariko yako unayopita mbele ya Mola wako utakutana nayo. Kwa hiyo chunga sana kile unachokifanya, ili ukikutana na Allah subhanahu wa ta'ala uwe umekutana naye katika namna iliyokuwa ya salama. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea watu watakuwa namna mbili, baada ya kutuelezea kwamba tunachakarika hapa duniani, basi katika kuhangaika hangaika, kila mtu siku ile atakabidhiwa kitabu chake cha matendo yake aliyoyafanya. Sasa kuna namna mbili ya watu, namna watakavyokuwa wamekabidhiwa vitabu vyao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Upewa kitabu chako kulingana na michakariko yako, mihangaiko yako ulivyohangaika, mapambano yako uliyoyafanya yamepelekea kwamba kitabu chako upewe kwa mkono wako wa kulia. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna chochote utakachokisema au utakachokifanya ila hapo hapo yupo wa kurekodi, wa kuhifadhi hapo hapo unachokisema. Kwa hiyo kulingana na yale uliyoyafanya, basi wapo watu watapewa kitabu chao kwa mkono wake wa kulia. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanye sisi kuwa katika hao. Kwa hiyo fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi huyo atahesabiwa yeye hisabu iliyokuwa nyepesi kabisa. Na hisabu nyepesi ni ipi? Bi an turada alayhi a'malu, kuoneshwa matendo yake aliyoyafanya, sayiatu wa hasanatu, mabaya yake na mema yake, anaambiwa haya hapa ndio uliyoyafanya. Alafu anaambiwa inna Allah kad ghafara, Allah subhanahu wa ta'ala amekusamehe wewe kwa sababu ya matendo yako namna yalivyokuwa mazuri, na uliishi katika namna ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka. Huyu hana kuulizwa, yeye hapimwi wala haulizwi wala nini. Hisabu yake yeye bi an turada alayhi, ni kuonesha tu mambo yake, anaambiwa haya, nenda kule kunakostahili. Allah subhanahu wa ta'ala tufanye katika hao. Wayankalibu ila ahlihi masrura, na yeye ataelekea kwa watu wake hali ya kuwa na furaha, wenzie waliokuwa fanya amali njema duniani, katika familia yake, katika watu wake, ndugu zake, marafiki zake na wengine ambao watakutanishwa nao siku ile. Basi huyo ni katika watu waliokuwa wamefanikiwa. Yote inategemea na nini? Kwa matendo yake ambayo mtu ambaye aliyokuwa ameyafanya ndio itakayopelekea apewe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia au kinyume chake. Kundi la pili sasa, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, ama wale ambao watakaopewa vitabu vyao nyuma ya mgongo wao. Hawa anapewa nyuma ya mgongo Kwanza hapewi kwa mkono wa kulia. Na wanachuoni ndio wakafasiri wakaunganisha aya hii na katika Suratul Haqq, amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Kaunganishwa hapa, unapewa kwa mkono wako wa kushoto, tena nyuma ya mgongo, hata yule anayekupa humuoni na wala yeye hakuoni, kwa namna ambavyo kitabu chako kisivyotamanika. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atunusuru na atuepushe na asitufanye katika hawa. Kwa hiyo hawa watakaopewa kitabu vyao katika sura ya namna hii, fa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura, yeye atakuwa analalamika tu na kusikitika, masikitiko ambayo hayatosaidia siku ile. Ya laitani lam uta kitabi, bora hiki kitabu hiki nisingepewa. Ya laitaha kanat alqadhiya, bora tungeendelea kuishi kule makaburini, kikikuwa ndo pamemalizika kila jambo kuliko hili balaa tulokutana nalo hapa. Hatakuwa kila saa yeye ni mwenye kulalamika. Ni hali namna gani itakavyokuwa, yote ni kulingana na namna gani mwanadamu amepambana katika mapambano yetu tunayoyafanya. Basi tujiangalie mapambano haya yatapelekea wewe upewe kitabu chako kwa mkono gani, mkono wa kulia au mkono wa kushoto, tena nyuma ya mgongo. Na lazima tupime katika yale ambayo tunayoshughulika nayo na kuhangaika nayo. Fasaufa yad'u thubura wa yasila sa'ira, na ataingia katika moto. Kwa sababu gani? Innahu kana fi ahlihi masrura, yeye alikuwa mwenye furaha, anajigamba hapa duniani kwa yale anayoyafanya, wala hajutii wala hasikitiki yale mabaya anayoyafanya, yeye anaona ndo sawa sawa tu, anajisifu na kujipongeza na kutengeneza sherehe na function mbalimbali kwa ajili ya kujipongeza katika mabaya aliyoyafanya, ikiwa kuwadhulumu watu, kuwaonea watu, kuwapiga watu, kuwaibia au aina yoyote mingine ya machafu ambayo alikuwa anafanya. Wanapongezana watu kwa mabaya wanayoyafanya. Basi ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kwa kule wao kupongezana kwao kwa mabaya waliokuwa wameyafanya, siku ile wanakutana na hali ngumu kabisa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tunusuru. Innahu dhanna an lan yahur, yeye alidhania kwamba hatorejea mbele ya Mola wake kwa nafasi yake, alidhani kwamba ndio basi ameshafanikiwa na hatokutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bala, mambo hayako hivyo. Inna rabbahu kana bihi basira, hakika ya Mola wake ni mwenye kuona, anafuatilia mambo yake, mambo yenu mnayoyafanya yote anafuatilia, kama nilivyosema kule, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayafuatilia. Kwa hiyo mishughuliko ambayo tunayoifanya tunatakiwa tuangalie sana, isije ikatupelekea pamoja na kushughulika kwetu tukaingia sehemu mbaya, tukafika sehemu ambayo iliyokuwa sio sawa sawa. Fala uqsimu bishafaq, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapia kuapia mawingu mekundu, wallaili wama wasaka, na anauapia usiku na unavyofunika kiza chake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapia kiza cha usiku namna kinavyoingia, walqamari idha ittasaq, na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anauapia mwezi pindi ambapo unapokuwa unaanza kupotea katika kutembea kwake. Ukapotimia mwezi, kama mwezi unaanza kuwa mdogo, unakuja mpaka ukafikia ukawa kamili, alafu unaanza kufanya nini? Unaanza kupungua. Sasa idha tasak jitamaa wa tamma nuru, unapokuwa wenye kung'aa katika hali ya ukamilifu wake ule mwezi 14 ile 15. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pia kwake huko anatuambia kwamba la tarkabunna tabakan an tabak, tapitia ninyi katika hali moja baada ya nyingine, katika mazingira moja, hatua moja baada ya nyingine. Tuna hatua nyingi tunazozipitia tangu hatua hatujazaliwa, tupo katika matumbo ya mama zetu, kuja katika hatua ya kuishi hapa duniani, hali ya kuwa watoto, la taalamuna shay'an, hakuna chochote mnachokijua. Allahu akhrajakum min butuni ummahat la taalamuna shay'an, hamjui chochote, mmezaliwa nyinyi.
Hizo pia ni hatua za maisha ambazo wanadamu anapitia katika hatua ya ujana, ya majukumu, ya utu uzima, wengine wanafikia mpaka uzee wa kupoteza fahamu. Hizo ni hatua anazopitia, hatua za kifo. Watu watakufa kama ilivyo, tunaamini sote tutakufa, kisha watu watafufuliwa. Latarkabunna tabakan an tabaq. Maelezo haya yote, fama lahum la yuminuna, wana nini wao hawaamini haya tunayowaambia? Kwa nini hawayasadikishi, hawakubali wakatekeleza maelekezo anavyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wa idha quria alaihim alquranu la yasjudun, na inaposoma Qur'ani wala hawanyenyekei kuipokea ile Qur'ani, kuifuata ile Qur'ani, hawako tayari. Wana nini hawa? Bali alladhina kafaru yukadhibun, bali wale makafiri hakuna namna, wao ni wenye kuipinga na kukaidi na kukataa siku zote hivi, ndio tabia zao hizo. Wallahu a'lam, na Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Wallahu a'lam bima yu'un, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale ambayo wao walionayo, walioyaficha, wanayoyafanya yote Allah subhanahu wa ta'ala anayatambua. Kwa hiyo wasifikiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajui. Alam min jamii alkhalaiq, kwa yale ambayo wanayoyaficha katika nafsi zao anajua. Fabashiruhum biadhabin alim, wakiendelea hivyo wape taarifa wao watakutana na adhabu yao imizayo, kama ambavyo ametangulia kueleza huko. Wape habari kwamba ninyi kama hamtaki kufuata na kutekeleza maelekezo haya, basi huko kuna adhabu iumizayo. Illa alladhina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghairu mamnun, ila wale ambao waliokuwa wameamini, sio kuamini tu, na wakafanya amali njema, basi lahum ajrun ghairu mamnun, wanayo wao malipo yasiyokatika. Yasiyokatika bimaana vyovyote utakavyokuwa unakwenda katika utu uzima, huwezi kutekeleza ibada katika namna ile ambayo ulikuwa tengeneza mwanzo, unavyotekeleza mwanzo, basi malipo yako yanalipwa kama unaswali sasa hivi umekaa huwezi kusimama, unalipwa kamili kamili tu. Malipo yao watu hawa sio katika. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao walioamini na wanaotekeleza amri zake, wenye kulipwa malipo yasiyokatika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.